Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatupenda sana.
Ndio.
Hata wewe hapo unanisikiliza, Mungu anakupenda.
Kweli.
Haijalishi uko ndani, haijalishi uko wapi, haijalishi umejificha kwenye ufungu, haijalishi unafanya kazi gani, ila sauti hii unaisikia. Napenda nikwambie, geuka leo, badilika leo.
Ehe.
Mungu amesema badilisha matendo unayoyatenda, acha maisha mabaya, acha kuishi vibaya, acha kutenda dhambi, acha kunyang'anya, acha kuiba, acha kuvuta bangi, acha kula milungi.
Ndio.
Mungu amesema ukifanya hivyo, ukaendelea kutenda hayo yote, hakika utakufa, hakika utaangamia, kwa sababu Mungu hapendi wewe uishi hivyo.
Eh.
Mungu anapenda wewe uishi vizuri. Ndio maana anasema gairini basi mkatende matendo mema, mkayaache matendo mabaya, mkagairi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jinsi gani Mungu anavyokupenda, ni jinsi gani Mungu alivyopenda ulimwengu, ndio maana akamtuma Yesu Kristo mwana wa pekee aliyekuwa ameketi juu mbinguni, akauacha utukufu wake akaja duniani kwa sababu ya dhambi ya wanadamu.
Amen. Yes.
Wamemkosea Mungu, wamemwacha Mungu, wamekimbilia matendo mabaya, wanavuta bangi, wanafanya uchafu wa kila aina, wanalewa, wanafanya hiki na kile, kwa sababu walikuwa hawajui ni nini alicholetewa duniani. Ndio maana tumekuja jioni ya leo mahali hapa.
Ehe.
Kama ulikuwa umesahau ya kwamba Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa, jioni ya leo ninapenda nikwambie Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa.
Ndio.
Yeye anastahili kutukuzwa, sio kuabudu mizimu, sio kuabudu matambiko, sio kuabudu mifuka, sio kuabudu majini, sio kuabudu watu, sio kuabudu nyumba, sio kuabudu kila kitu. Napenda nikwambie Mungu ndiye anatakiwa kuabudiwa.
Ehe.
Ndio maana nakwambia jioni ya leo, gairi mabaya unayoyatenda, ukamgeukia yeye, ukabadilike jioni ya leo, ukageuzwe, ukatolewa kwenye shimo la shetani alikokuweka.
Amen.
Ndio maana mpaka leo wamekaribia kukuua, wamekaribia kukuzika, wamekuchimbia shimo, wanataka wakuzike. Ndugu yangu, usipogeuka, hakika Biblia inasema utakufa na utaangamia. Yesu Kristo amekuja leo ili akufungue, ili akuokoe, ili akutendee matendo mema, ili akusaidie.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Yeye yupo anatenda, yuko maana anasema ya kwamba mimi niko ambaye niko na niliyeko. Tumekuja kumtangaza jioni ya leo, ukabadilike basi, ukageuke basi, ukaache dhambi unayotenda, ukaache maovu yako, ukabadilike leo. Yupo Yesu Kristo mtenda miujiza, atatenda yote hayo.
Amen.
Duniani na relax maisha. Duniani hatujaja kurelax kwa shetani, na duniani hatujaja kurelax kwa ajili ya dunia. Tumekuja kurelax kwa ajili ya kwenda mbinguni, na majukumu tuliyopewa ni kumwabudu yeye na kumtumikia yeye. Tukiangalia wana wa Israeli walikuwa utumwani, wameteswa kule miaka mingi. Ndani ya kuteswa kwao walitaabika sana, walibebeshwa mizigo, walilimishwa mashamba, walifanya hiki na kile, kwa sababu walikuwa wamemwasi Mungu. Ndio maana na wewe jioni ya leo umemwasi Mungu, unatumikishwa na shetani, unatumikishwa na magonjwa, unatumikishwa na kila kitu. Wachawi wanaingia ndani mwako, wanakubeba, wanakutoa nje, wanakupeleka shambani, unalima mashamba yao, unafanya hiki, unaotesha mbegu zao, unakwenda kumwagilia, kwa sababu mvua hazinyeshi. Utachota maji mtoni wewe usipookoka. Napenda nikwambie, okoka leo, ukabadilike, umwejie Yesu, atakusaidia, atakutetea. Hautachota maji mtoni kumwagilia mashamba ya watu, utakwenda kwa Mungu, atakusaidia, atakutetea. Hautakwenda tena kutumikishwa na shetani. Haleluya,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekaa